Sawa, tuachane na hayo maisha yako.
Mm.
Leo nataka tuzungumzie bana, kumekuwa na sio niseme ni ongezeko fulani hivi siku hizi hii 50-50 ambayo inaimbwa duniani imefanya wanawake wawe powerful sana, wawe na economic independent kiasi cha kwamba mpaka wametupita sasa hivi.
Mm. Mm. Mm.
Ukienda kwenye maofisi wakubwa wanawake, mabiashara makubwa yanashikiliwa na wanawake, japo wanaume tupo, lakini kumbuka kuna ongezeko kubwa sana la wanawake kumiliki
Mm. Mm.
fedha, umeelewa?
Mm.
Na pia kwa research ndogo ambayo nimefanya, ndogo nasema, sijui kwingine iko vipi, ni kwamba wanaume wengi uchumi wetu unasanda kwa wanawake, na wanaume wanaolelewa wamekuwa wengi.
Mm. Mm. Ndio wamekuwa wengi. Mm.
Mtandaoni tunaona watu maarufu, tunaona wanavyoishi.
Mm.
Hivi ni kwa nini hii kitu imeongezeka? Lakini pia hata hawa ambao wanaume ambao wanaishi kwa wanawake au wanalelewa na wanawake, mahusiano yao yanakuwa ni hayana security, yani wanakuwa insecure, hawajiamini, hawana nini.
Mm. Nikwambie kitu, umekuja vizuri sana.
Aha.
La kwanza, nishawahi kuzungumza kwenye kipindi kauli ambayo nilishambuliwa sana na wanaume wenzangu.
Mm.
Nilimwambia mwanaume ukiwa huna pesa huwezi ukaheshimiwa na mwanamke.
Mm. Okay.
Yaani believe or not. Yaani wewe usingekuwa Ricky wewe hapa sasa hivi ambaye unalipa watu mishahara, unatuita sisi tunakuja, unaita mastaa wengi, mastaa wengi wanakuita kwenye mambo yao.
Okay. Mm. Mm.
Usingeheshimika kwa mwanamke yote. Mwanamke anapenda hadhi, anapenda pesa, anapenda muonekano, anapenda akili, anapenda kujituma kwa mwanaume. Ndio maana ukiangalia hata wanaume wavivu wengi ndio wanaongoza kwa kutendwa kwenye mapenzi. Unajua unakuta mwanaume anakaa nyumbani, yeye anajisnap, mwanaume anashinda snap, anajaza status hadi vinukta vinakuwa, yani anashinda snap.
Okay. Okay.
Wewe leo hii unakutana na mwanamke yeye, wewe unajaza snap zako, unafanya mdomo, unalamba lamba lips. Mwanamke anaposti mikoba, mwanamke wako girlfriend anaposti mikoba, wewe unaposti unajilambalamba.
Mm. Mikoba.
Anauza mikoba mitano, wewe siku imeisha, bando limeisha, umejisnap. Kauza mikoba mitano, katika kila mkoba faida 15,000, anakaribia laki na kitu.
Mm.
Wewe hapo umeambulia nini? Siku inaenda inaenda, baadaye unakuja kukutana na mimi hapa kwa Onesmo na buku tano ya karibu, au mama ya familia yako ina uwezo.
Mm.
Itafikia age sasa ambapo huwezi kuomba hela kwenye familia.
Mm.
Mwanamke ambaye uko naye kwenye mahusiano ameshakaa mwaka na zaidi.
Mm.
What you provide to her ni I love you too na sex.
Ni sexy tu.
Yaani wewe ndo unaanza kufanya majukumu ya mwanamke.
Najiita msimamia ukuta.
Kwa hali ilivyo sasa hivi, wanaume wengi ni wavivu.
Eh.
Na wanaume wengi sisi tumeanza kupenda mteremko. Ndio maana kuna mambo mengi ya kiajabu ajabu sana yanaibuka kuhusu wanaume kwenye jamii.
Mm.
Ukija kwenye hoja ya msingi, sababu kubwa ya ongezeko la wanaume kulelewa. Kwanza, hata tuangalie wanawake wenye platform kubwa Tanzania.
Mm.
Mtu anaweza akawa anatafuta tu kitu. Unajua mimi naweza nikawa labda nimempenda, labda tuseme, labda nimtolee mfano msanii gani, labda Mimi Mars.
Mm.
Nimempenda.
Mm.
Nimempenda Mimi Mars, lakini mimi Onesmo hivi nifanyeje? Nitakuja kwako Ricky nikopeshe milioni 5.
Mm.
Naingia kwenye mkopo na nini na najidadavua na tafuta hata kagari cha uongo na kweli na nini, kwa Mimi Mars, Mimi Mars naenda na vile vihela vinatamba. Akijaa tu kaisha.
Kaisha.
Ukimwambia baby, unajua kuna michongo yangu haiko sawa sana. Baby, unajua kuna vitu vinanichanganya.
Eh.
Yaani kule gari sijui imekuwa vipi. Mwanamke ana huruma. Basi Ricky tunafanya ya. Basi njoo tukae nyumbani. Basi shughuli kila siku unakuwa michongo yako.
Mimi ndio inafanyika hivyo bana. Watu wakitaka kuomba namna kujistiri kwa.
Ndio ilivyo. Ndio maana watu wengi wana madeni kwenye maisha ya mahusiano. Watu wengi wameingia madeni makubwa sana kwenye maisha ya mahusiano. Kwa sababu gani? Wanaenda pia hata kutongoza wanawake ambao sio level yao. Tafuta mwanamke wa level yako. Sasa unakuta unaingia sasa, unaanza kujipendekeza kwa mwanamke, mwisho wa siku unaenda kukaa kwake kwa staili hiyo. Sasa Kazi kufanya watu wengi wanaume wavulana wenza, mimi ni mwanaume, nishaoa, nishatoka kwenye uvulana. Hawapendi kufanya kazi za shuruba. Hawapendi kuchosha akili. Mwanamke anaweza mimi nakaa na huwa naangalia mke wangu. Mimi mke wangu unaweza kuta mmelala, asubuhi akiamka anakaa kitandani. Naomba hivi baby, unajua kuna vikoba pale imeanza kwa hisa kwa wiki 20,000. Unaona tukanunua labda hisa za 300,000 kwa mwezi au kwa muda fulani itatusaidia. Yaani wewe umelala unakoroma, mwanamke anaamka anawaza namna gani ataongeza hisa zake kwenye vikoba. Sasa unajua unataka kuja kujikuta mke wako ana majina matano kwa vikoba na ana hela, wewe unategemea mshahara. Mwisho wa siku akija anakuambia natoka.
No.
Unamuuliza unaenda wapi? Anakuambia unakula shilingi ngapi humu ndani?
Na wewe unaacha shilingi ngapi?
Na unaacha shilingi ngapi? Mshahara wako 300,000, unaacha 300,000 ni hela. Kwa hiyo usinizuie kutoka, naenda kuangalia namna gani tutakula humu ndani. Haya, hauna ghetto, upo kwake.
Unafanyaje hapo?
Lakini kilichokuponza uvivu.
Uvivu.
Kilichokuponza kwamba uonekane tu uko na star, uko na mwanamke mzuri, msingi kiuno. Kwamba me brother me show. Me show napiga. Ndio unaenda kujifunga mabusta, unakula mavitu mengine hayaeleweki, mwisho wa siku unakuja kupata maradhi hayaeleweki.
Sasa kujifunga booster.
Unafunga booster, mtu anajishindilia makaranga, matende, majuisi ya nini, masupu ya pweza. Yaani bado pia ni pamoja na hivyo, pia na licha umaskini wa fedha na umaskini wa nguvu za kiume pia. Kwa hiyo unakuta yani mtu anakaa pale, yani anakaa kwenye mateso. Mimi nishaona, wewe ni shahidi, mastaa wengi wamenyanyasa wanaume zao. Kwa sababu gani? Naambia aka mimi nakalisha. Kwa sababu gani? Mtu ungekuwa unajitambua kama mwanaume. Mwanaume, a man is a provider. Yaani mwanaume ni provider. Wote tumecheza kinyumba nyumba. Unakuta unaenda kuna session unaambia, haya kampokeni baba yenu katoka mjini. Tangu utoto. Hiyo ni nature ya mwanaume producer.
Lakini sasa hivi kuna hii mpya 50-50 imekuja.
Hii ya 50-50, mwanaume hamna 50 bro. Mwanaume una 100. Wewe yani mimi nakwambia ukweli kabisa. Mimi sina ATM kadi yangu. Huu sijui mwaka wangapi. Ipo kwa mke wangu. Kwa nini? Yaani bora mimi nikae nijione sina hela, nikatafute zingine. Ili yeye abakie nazo, ndo supervisor wa familia. Mwanamke ni supervisor.
Je, kama ukipata mtu ambaye sasa hawezi kusupervise inakuwaje?
Ndo maana unaambiwa usiingie kwenye mahusiano na mwanamke mpumbavu au mwanaume mpumbavu. Kwa sababu gani? Unapoingia kwenye mahusiano na mtu, huwa unaangalia vitu vingi sana. Ndio maana mimi nishaongeaga kitu nikasema kuna haja sometimes watu wapimane akili hata kabla ya kuoana.
Kuna machizi wengi sana kwenye mahusiano.
Kuna machizi wengi sana kwenye mahusiano. Watu pia kaja, wewe unaongea tu. Ni yani uchizi upo mwingi. Yani kwenye mahusiano kuna vichaa wengi. Kwa sababu gani? Kitendo hata cha wewe ni, kuna story moja jamaa wangu aliniambia, njoo kwangu, tunaenda tumekaa pale na nini, kamkuta mpenzi wake. Tunatoka akamwachia mpenzi wake 10,000. Kamwambia tunaenda sehemu fulani na tutarudi.
Ndio.
Tunarudi sasa pale na matunda.
Okay.
Tunakuta mdada akajilaza kwenye kochi. Vipi? Baby, tunakula nini sasa?
He?
Tunakula nini vipi? Ile hela nimenunua nani energy drink, nikanunua na tissue, nikanunua na ice cream, nikanunua na nilikuwa nimemiss popcorn. Hivi nikuulize swali.
Okay.
Huyo ni mke? Ni mke huyo? Sasa haya.
Amna ndugu yangu hapo. Mwamba kapigwa.
Sasa huyu mwanamke unampa 600,000. Unamwambia sasa mimi nasafiri, hizi 600,000 utahudumia watoto.
Yo.
Ata uwezo wa kulea, atakuwa na uwezo wa kugenerate ile 600,000 au kuilea. Kama ameweza 10,000 tu kaipoteza kununua tissue. Tissue zina nini ya? Lakini yeye kaona kufanya kitu kikubwa.
Kikubwa.
Kwa sasa watu wengi kwenye mahusiano, unapokuwa unaingia kwenye mahusiano na mtu, usiingie na mahusiano na mtu kwa tamaa za mwili. Wanaume wengi tunapopenda mwanamke, akili zetu tunaziacha huko, tunabaki na hisia. Na sasa ndo uje uingie ghetto na mwanamke, akili unaziacha pale mlangoni, unaingia na hisia ndani.
Do.
Ukishamaliza show sasa ndo akili zinaingia, oya tuingie, zinaingia. Hey, nimekanyaga vipi hapa?
Hivi hii insecurity ambayo tunaisema sasa wanaume tuko nayo kwenye mahusiano na wanawake ambao wenye vipato vikubwa inatokana na nini? Lakini pia ni kweli wanawake wameshindwa kuibeba hii duty ya kwamba wao ni sometimes wanaweza ka provide.
Sisi ndo tumewachia nafasi wao kuwa kufanya majukumu yetu. Yaani sasa hivi tumebadilika. Wanawake wanafanya majukumu ya wanaume, wanaume wanafanya majukumu ya wanawake. Hiyo ukubali ukatae bro.
Sio wote sasa.
Asilimia kubwa. Twende mjini, mimi naweza nikakwambia twende tuzunguke hapa, kaangalie hapa, tuzunguke tu au tu, yani tufanye tu utafiti hata wa mastaa. Angalia wanaolelewa na wanawake ni wangapi. Kwa hiyo sisi wenyewe ndo tumejiponza wanaume. Wewe mwanaume unapoingia kwenye mahusiano, sharti la kwanza uwe na hela. Kama mtu una hela usiingie kwenye mahusiano, ukae.
Au tafuta level yako. Sema una hela
Au tafuta level yako. Kama una hela, alafu kingine kitu ambacho watu wengi wanashindwa kukielewa. Mimi binafsi nilikuwa najifikiria, naamua kuoa. Je, nina uwezo wa kupambana nikalea familia? Sasa unaoa tena mke unampeleka kwa mama yako kila siku. Unaoa mke kwa mama yako. Unapofanya maamuzi ya kuoa, unapofanya maamuzi ya kuingia kwenye mahusiano kwa mwanaume, sharti la kwanza pesa. Ndio maana familia inakuuliza umejipangaje?
Pesa.
Na mwanamke akienda kwa anaulizwa anafanya.
Kazi gani?
Ukisikia mtu anaambia mwanaume wako anajishughulisha. Anajishughulisha. Yaani unajishughulisha. Unajishughulisha. Mtu anajishughulisha, yani akiona kiti ananyanyua, akiona sigiri anabeba, yani yeye akiona kitu chochote anafanya. Sasa hiyo kitu inafanya hata familia tunazoenda kuoa zinaona tunaletewa mzigo mpya huu ndani ya nyumba. Lakini unaweza ukawa una pesa na sio mamilioni, ni kiasi cha pesa ambacho wewe unaweza kuka-maintain, ukabadilisha nguo mwanamke, kusuka kidogo. Mtakiwa mwanaume, unajua kuna mwanaume anaweza anaishi kwenye mahusiano na mwanamke, hakika mimi nakwambia anashangilia umewaka baby, haulizi hata umesuka hela umetoa wapi. Kuna wakati sio kwamba muda wote tunakuwa na pesa, hata mimi nakosa pesa, lakini namwambia mke wangu mimi sina pesa, tunafanyaje? Akamwambia mume wangu najuaga ukiwa nazo vitu vinafanya nini.
Inaenda.
Lakini kuna mwanaume hajulikani anazo, hajulikani hana, hajulikani kapoteza, hajulikani amekopa. Mwisho wa siku unakuja kuona mwanamke anakuwa ni ukimuita anakuambia unasemaje? Sio, unanielewa? Kwa sababu gani? Yaani haumpi vitu anavyotaka. Sasa unakuwa maskini mfukoni hadi kitandani tena. Hapo ndo shida inapozidi kuwa kubwa. Yani kwa sababu mwanaume usipokuwa na pesa, mwanaume hata nguvu za kiume zinapungua.
Zinapungua. Okay.
Yaani ukubali ukatae, mwanaume kama una pesa we, vitu vingine vinasimama vyote, yani vitu vyote vinalala. Kwa hiyo kitu kinachotakiwa sisi ili tuondoe hiyo hali ya wanawake kututawala, lazima tufanye majukumu yetu. Hatuna 50 kwa 50. Eti sikiliza, mimi na wewe si mke wangu wewe. Sasa mimi naleta ugali, wewe leta mboga.
Mboga.
Hapana. Wewe leta vyote. Ukishaleta vyote, yeye ndo ataamua, mume wangu, hii wiki umenunua mboga sana, acha mimi leo hii ninunue.
Okay, Onesmo, tumezungumza vitu vingi sana. Vingi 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 sana. Pengine mtu anataka kufuatilia zaidi kuhusiana na tips kama hizi za mahusiano. Kwanza upo kwenye ndoa eh?
Mimi nimeoa.
Upo kwenye ndoa mwaka ngapi?
Mimi ndoa yangu ina muda mfupi, ila kwenye mahusiano na mwaka wa 9. Huyu niliyemkaa naye miaka yote hii ndo nimemuoa.
9.
Asante.
Hongera sana kwa hiyo. Maana vijana bwana kike bwana shangaa kaanza.
Mimi nashangaa, unajua, sorry. Unajua kuna kitu ambacho kibaya sana. Unapooa ukiwa kijana, Unakutana na mtu anakuambia aya, ushauza silaha zote.
Yeah.
Anakuambia umeoa brother?
Umeua silaha, umeuza silaha.
Kuishi, yani umeisha. Yaani mwanamke sio mtu wa kumwamini kabisa yani bro. Yaani mwanamke yani usije ukaona ndo umemaliza. Yaani hapa ndo shaleta matatizo. Alafu tena kwenye ndoa ndo shetani anapenda kuja kweli. Sasa mtu anaogopa kuoa, mwangalie akili yake vizuri. Mwanaume mwenye akili timamu anaoa na mwanamke mwenye akili timamu anaolewa.
Tuache kidogo. Usitusababishie matatizo, mahusiano yetu akavunjika.
Hapana.
Tuache kidogo.
Maamuzi sahihi. Baba yako wewe, ngoja nikuulize swali.
Onesmo, tuache.
Baba yako
Umekaa miaka 9 unachunguzana naye. Sisi wengine tuna mwaka mmoja, mengine miezi.
Sasa na mnaogopa mara nyingi mna vikundi, sio mahusiano, mna vikundi.
Usitake tuonekane sisi hapa hatuwajibiki. Sasa miaka 9 watu walikuwa wanakaa wanasubiri nini?
Miaka 9 mimi nilikuwa na vitu ambavyo navifanya.
Basi na sisi wengine tuna miezi, tuache kwa tufikie hiyo interval.
Unaona umetoka kwenye mwaka na sasa hapo naomba uangalie Valentine inakuja. Usije ukawa kama mwenzako aliandika 1 2 3 hadi 4. Kwa hiyo simu ikiita namba ikiandika 1 anaiangalia. Ikikata inakuja 2 kuja 3. Yaani hadi sasa hivi ninavyoongea naye kashapunguza zaidi ya kilo 10. Stress.
Stress ajue.
Valentine ata forward message ile anaandika. Na alichokuja kukosea alikuja kuforward message afu ikaonekana forwarded kule. Kumbe anatumia wapenzi wake wote. Kwa hiyo wewe brother usije ukatetea watu. Mwanaume ili akili zako zikae vizuri lazima ufanye nini?
Haina noma bro.
Yaani hiyo ukubali ukatae.
Haina shida Onesmo. Mtu akitaka kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii ya kupata kwa jina gani? Usituue sana ba.
Mimi bwana director underscore Onesmo ina double N underscore TZ. Alafu kuna nyingine ambayo ni backup account yangu director Onesmo.
Okay.
Director Onesmo hivi hivi. Kwa hiyo hapo utanipata. Na tuendelee kusikiliza Lavidavi. Tuendelee kusikiliza Lavidavi na wadau wengine wote. Mimi DM yangu iko wazi. Mimi najibu DM, wengine wana namba yangu wanapiga, mimi sinaga hata shida.
Okay.
Mtu anataka kushirikiana na mimi chochote fresh, mimi sina hata shida. Yeah.
Basi sawa, nashukuru sana kwa time yako bro.
Asante bwana.
Poa poa.